Anayeitwa Mchungaji Mwambola akionyesha dharau na utovu mkubwa wa nidhamu mbele ya viongozi wa kanisa na mbele ya viongozi wa serikali. Halikuwa jambo rahisi kwangu na nafikiri kwenu pia. Nimeshuhudia aliyekuwa askofu wa dayosisi hii Dr. Edward Mwaikali akiomba msamaha tena mahali hapa hapa. Mheshimiwa Rasi ulikuwepo, mkuu wa wilaya ulikuwa mahali hapa, RPC ulikuwa mahali hapa, maaskofu wenzangu tulikuwa mahali hapa, na wanakonde wengi, wachungaji mlikuwa mahali hapa. Iliumiza sana kuona askofu anaomba msamaha feki akiwa amesimama madhabahuni. Hakika nilijisikia kutetemeka sana ndani yangu na kumwomba Mungu, Mungu tusamehe. Lakini pia nimesikitika, na hapa naomba, jana nilisema kama kuna watu wameamua kujizolea laana ya Mungu katika mgogoro huu kwa makusudi yao wenyewe, na waomba washarika wa dayosisi hii na wachungaji wachache wachache nasikia wanawashabikia, msikubali kuibeba laana ya watu hao. Nikisema hivyo ninamaanisha hivi: mlisema uongo mwingi kwa makusudi. Mnasikia kwamba mtu kabisa anasema kwamba mkuu wa kanisa, alafu anaingiza hapo na kiukabila, huyu Mchaga huyu Mchaga, Askofu Malasusa, na wakasema ni mkopo ulioko kwenye benki na sisi tunatakiwa tulipe. Kwa hiyo tunampiga Mwaikali eti kwa sababu anatetea mali za dayosisi hii. Wapendwa, hili lilituhuzunisha kwa sababu kama kuna jambo ambalo mimi kama mkuu wa kanisa, Askofu Dr. Malasusa akiwa kama mtangulizi wangu, kama kuna jambo ambalo tumelisimamia kwa nguvu zetu zote, wakati baadhi ya maaskofu wenzetu wachache wakitaka kutushinikiza kwamba deni mkopo uliochukuliwa kinyemela eti tuukubali kama mkopo wa kanisa. Kama kuna jambo tulilosimamia kwa nguvu zetu zote na tukalaumiwa, ni hili jambo la huu mkopo uliochukuliwa kinyemela, na watu wachache wakataka kusema kanisa lilipe mkopo huo. Tukasema hatutalipa kwa sababu halmashauri kuu haijawahi kupitisha mkopo wa namna hiyo. Tukasema wadhamini wa kanisa hawajawahi kupitisha mkopo wa namna hiyo. Ilikuwa ni vita. Mimi na Askofu Malasusa mpaka imefika kiasi cha kwenda mahakamani kusimama kusema huu sio mkopo wa kanisa, na hatimaye wale waliokuwa wamefikiri watalidai kanisa la Kiinjili la Kilutheri wao wenyewe wame withdraw, wakasema jamani, kwa kweli tunaomba kuondoa haya madai mahakamani. Wenyewe wamekiri hatulidai kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Ni mara tu baada ya hapo bado unasikia kuna watu wanajitokeza wanaenda kudanganya Wakristo wa watu ili tu mtu abaki kwenye kiti cha uaskofu. Anawaambia eti tunampiga vita sisi kwa sababu tunataka kuuza Matema Beach. Ni dhambi, ni dhambi, ni laana. Amri ya 8 inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Yuko yule Mkristo mmoja, sijui ni wa jimbo la huko kunaitwa kusini, akadanganywa, akasimama akasema, unajua tatizo ni nini? Ni Matema Beach nataka kuuzwa.
Mimi nilipomwona nikasema, Ee Mungu msamehe kwa kuwa hajui analosema. Msamehe Mungu. Lakini ninajua kuna watu waliimba wakiandamana, Matema haiuzwi, Matema haiuzwi. Wao nawaambia hivi, najua mlidanganywa, najua mlipotoshwa. Ombeni Mungu awasamehe kwa dhambi hiyo. Ni pamoja na uongo mwingine mwingi tu, si ndio hivyo jamani? Sasa hao watu ambao wako tayari kusema uongo na upotoshaji wa namna hiyo, ndio bado wanaendelea kujiita watakuwa viongozi. Nawaambia wale wote wanaowashabikia, na mimi sitasema tena, nasema msiendelee kuwashabikia wao. Wasipotubu, ninyi msiendelee na msiwe sehemu ya kuwabebea laana yao. Askofu Geoffrey Mwakihaba na msaidizi wake Mchungaji Dr. Meshack Nchinga ndio viongozi wa KKKT Dayosisi ya Konde. Hawa ndio wawakilishi wa kanisa mbele ya serikali na vyombo vingine katika dayosisi hii ya Konde. Na hawa ndio tu wanaoruhusiwa kutoa maelekezo kwa watumishi wa dayosisi pamoja na kuwasiliana na serikali kwa niaba ya kanisa. Hii ina maana kwamba iwapo mtu yeyote atajitokeza na kusema anatoa maelekezo au analiwakilisha kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania bila kibali cha viongozi hawa, huyu mtu, waheshimiwa, naomba mumchukulie kuwa ni mhalifu kama wahalifu wengine. Na serikali waombe sana, mtu wa namna hii ndiye atakayekuwa anataka kuleta uvunjifu wa amani na mumchukulie hatua. Tuheshimu uongozi wa serikali yetu chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, na tutampa ushirikiano wote. Katika mgogoro huu nilisikia kuna baadhi ya, sio wengi, lakini najua kuna baadhi ya viongozi walitaka kuitumia kama kujipatia umaarufu wa kisiasa, kusimama na upande ambao kimsingi wanaishi kwa uongo na kwa propaganda. Mimi nawaonya viongozi wa namna hiyo, msijitafutie umaarufu katika mgogoro huu wa kanisa kwa kusimama na upande ambao kimsingi umejionyesha kwamba wameliasi kanisa la Mungu. Usisimame huko, utapata hasara. Angalizo, nimesikia kuna watu mara wanajiita KKKT, sijui dayosisi ya Mbeya. Dayosisi ya Mbeya, mara wengine wanajiita sijui ni KKKT dayosisi ya Jimbo la Kusini, na wengine vyovyote watakavyojiita. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Songwe na mkuu wa mkoa wa Mbeya, na nashukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kigoma uko hapa pia na ni mwanadayosisi hii, na mamlaka zote za serikali. Napenda kuwapa taarifa kwamba hakuna kitu chochote, kitu au taasisi yoyote wala mtu yeyote mwenye haki ya kujitambulisha kwa jina la KKKT katika mkoa wa Mbeya wala Songwe asipokuwa na kibali au kutumwa na viongozi hawa tuliowasimika na kuwaingiza kazini leo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.